Iko kwenye mfumo wangu.
Mm.
Eh. Nilikuwa sometimes zege nabeba peke yangu Kariakoo. Peke yangu hata ikiwa ghorofa 12.
Mm.
Mm.
Zamani ulikuwa mwembamba, ulikuwa mwembamba una kitambi.
Mm. Mm. Zamani si nilikuwa muone.
Mm.
Kama kwenye umodo hapo naweza nikaamini. Kwenye umodo hivi. Kusema wewe unabeba nani?
Hiyo zamani naizungumzia zamani ipi hiyo?
Kitambo hiyo.
Atuambie hiyo.
Kitambo wewe nanga una umri gani wewe? Mpaka useme kitambo.
Eh.
Ujue kujenga jenga huku mimi nishajenga bunge ba.
Bunge la?
Dodoma.
Bunge Dodoma hii. Mimi nishajenga.
Mwendani. Mwendani.
Mule ndani.
Ah, mimi siwezi kupinga. Mimi siwezi kupinga.
Ah, yaani mko mnafanya service mwendani, yani ukarabati ukarabati hivi kawaida.
Yaani kuanzia msingi ile mpaka inapanda ile.
Eh.
Hiyo mimi sipingi hata mara moja kwa sababu mimi nishaenda kufanya wiring Ikulu. Kufanya wiring vizuri tu hadi kule sehemu wanakokula huko kwenye garden nikaenda hadi kule kwenye matausi kule.
Ikulu.
Mm.
Kumbe hadi wiring wewe unapiga.
Ah, mi wiring vitu vyangu vitu vya umeme umeme. Ah, mimi elektronic kitabu vitu.
Mimi si nilikuwa saidia fundi. Ile ilikuwa saidia fundi ile babangu mmoja hivi, babangu mdogo.
Ah, oh. Eh, bwana.
Ndio ikanichukua hiyo mpaka Dodoma hiyo mwanangu. Kuangalia hivi si ndio kumbe tunaingia hivi kujenga bunge.
Mm.
Jenga sana pale, pandisha tiles huku na kule. Ah, sema mpaka Ikulu.
Mm.
Ah, mimi Ikulu nimepiga sana bosi. Ikulu.
Sio zako tu tumejenga mfugale ile.
Mfugari.
Mm.
Hiyo daraja hapo.
Sema pametupa shida pale. Unajua pale wajua watu kwa unajua mwanzoni watu mimi nilikuwa najuaga na nilikuwa na support. Huu wa China akijenga usiku anakuwa wachawi.
Simu ya nani inapiga hapo?
Kumbe sio kweli. Hii inapiga.
Simu yangu inapiga.
Mm.
Eh, nimpigie mwana FA kwanza.
Mwana FA?
Mm.
Hii itakuwa haina salio hii. Ni ina message.
Na message tu.
Mm.
Ah, message yule bwana msomaji jau.
Mwana FA wewe, mwana FA nani?
Wewe simu yako inapiga?
Ah, mimi sijaja na simu.
Yule anazingua. Jana kuna issue tumeongea afu nimeona hata hafuatilii.
Mwana FA wewe.
Mwana FA.
Mm.
Ishu gani?
Ah, na oti zangu nimempa. Yule mimi sinatengeneza naye mikeka sometime hivi.
Ah, Mwana FA ana beti.
Mm.
Mm, hata Niki ana beti.
Afu ujue huyu asichokijua. Ujue umeona viongozi ujue binadamu kama wengine.
Mm. Ndio.
Sometime ukimkuta kwenye mudi yake anafanya yani lile vazi la uongozi lisikuchanganye.
Mm.
Mimi nishakaa na mwana FA studio, mimi si nimeiandika ile gwiji.
Ah, ile guji na nyoshi.
Eh, na mimi pale ndo nilosema pale anakanyosha Alsadati.
Mm.
Mimi nilimpigia blender kwa sababu mimi hapa mimi nisha kutembea na mtoto wa Nyoshi yule blender.
Mm.
Nimeshakaa naye pika pakua pale pale kwao.
Mm.
Ehe. Kwa mimi nikaongea na FA kwamba ile ngoma amshirikishe nani Nyoshi
Mm. Nyoshi. Mm. Kwa sababu wewe si kama mkwe.
na Nyoshi alikuwa hajawahi kufanya kazi na mwana FA. Na alikuwa anamuhofia kweli kweli, ndio maana akapiga mbona ile regende regende ile nimeipiga mimi, hata sauti
Mm.
Ile sauti yako?
ile ya kwangu ile.
Yaani umeimba yeye ndo akaiga au wewe ndo
Ila pale kama
Ah, yani ile mimi nimeingiza mimi ile complete.
umeingiza?
Kwa sababu
Ah.
Mm.
yeye alipata kama shock.
Okay.
Alipata kama shock.
Yaani kwa sababu ya ile kuonana na Mwana FA.
Mwana FA, na mimi ndo nilowakutanisha. Sasa mimi mwana FA si mmoja. Yaani hapo ungekuwa simu yako inapiga hivi.
Mm.
Ah, chapu tu tungeokota. Simu moja.
Ah, kwenye masuala ya mikeka mikeka.
Simu moja. Afu mimi alikubali, mimi silishakwenda Tanga kucheza mpira.
Mm.
Tanga nisha kucheza mimi kapteni wao.
Kumbe mpira umecheza?
Mimi.
Mpira?
Mm. Kapteni muweza kule, si muweza si wapi?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe mjini una Christmas ngapi?
Mjini da, mjini wapi?
Mjini da.
Ah, mjini da mimi na Christmas chache tu.
Wewe mjini da una Christmas ngapi?
Hii ya tano.
Ah, basi kweli nitakwambia nisikia.
Ah, ila wewe nimempita, wewe nimempita.
Basi nitakwambia nisikia.
Kumbe
Mimi kuna kipindi nilikuwa naitwa Pilo.
Babu Pilo yule.
Mimi nachojua Musa au ndo kacheza cheza mpira.
Ah ah, huyu sasa sikacheza kipindi cha katikati watu wamemuona.
Musa.
Mimi mwanzo nisha kucheza Copa Coca-Cola, nani anajua?
Mimi naijua.
Tushaenda hadi Sweden. Mimi nimeenda na mimi ndo nilikuwa kapteni.
Mm.
Mimi nilikuwa kapteni kipindi hicho tunakawazo hili.
Mm.
Ah, Mimi mwenyewe nimecheza.
Dam.
Mimi mpaka Twiga Cement inatengenezwa.
Mm.
Hiyo kwa sababu ya sisi tulivyoenda kucheza Ujerumani.
Piga simu.
Ndio watu wanakuja kuwekeza kiwanda bana.
Ndio kuna kipindi ile timu ya vijana ile walikuwa wanaihitaji ile nini hawa Heroes.
Ngorongoro hilo.
Eh.
Mm.
Afu ile imeharibika ile. Unajua ule mpango wa mtu?
Mpango wa mtu vipi?
Ah, ule sio
Wewe kuwepo mu?
mpango wa mtu ule. Kwa sababu mimi ile niligoma.
Uligoma kucheza?
Ah, wanazingua wale. Hela zinatoka nyingi, lakini dakika ya mwisho wanakuja kufanya vitu vya kijinga, wasiohusika wanapewa hela.
Lakini ile si wanatoa serikali hela?
Eh?
Si wanatoa serikali ile hela?
Ila watu wa serikali wanapiga watu. Ujue huyu, angalia mfano hapa sasa mimi sina wanangu, mimi watu wa system.
Mm.
Ndio.
Nina wanangu watu wa system. Namjua la mabiano.
Kama Bialo namjua wewe.
Geto
Yeye ni kitu namjua.
wale system.
Ah.
Wale system kabisa kabisa.
Ndio maana ukikaa nao napenda kuonyesha stori za siasa.
Wale system kabisa kabisa.
Mm.
Timu wapi bwana wale watu wa mamuvi?
Nisikilize, wale system kabisa, system kabisa.
Wewe watu wa system ndo walivyo. Mtu wa system anaweza akajifanya bodaboda.
Yule kuna siku tulitoka na mguu hapa sisi mpaka feri. Kitu akaniambia nisikilize hivi, akaingia pale Magogoni cha.
Mm.
Tukaingia mle ndani cha. Tukaingia mle.
Mm.
Dakika ya mwisho naona mtu kaja kutokea mbele kule kwenye samaki. Tayari kashanunua samaki kila kitu.
Mm.
Lakini mimi sasa mimi sina machale. Mimi unajua nishakwenda JKT.
Ndio. Mm.
Kona
Ekiti.
JKT nilikuwa kuingia JKT hivi yani mafunzo ya kijeshi.
kwa hiyo yani kumsoma mtu hivi,
Ushavaa.
Mm.
anaweza kumsoma huyu anaongopa. Huyu kuna kitu katoka kufanya.
Mm.
Hivyo vitu mimi sinavyo, afu mimi sina mkanda mweusi.
Ah, black belt.
Anayo mimi. Nayo. Mimi unajua mimi michezo yangu mingumi.
Mm.
Ah, mimi nimecheza sana. Sema mimi mwenzenu kitu ambacho nisichokipenda mimi ni kuumiza ya watu.
Ku?
Kuumiza watu hivi?
Mm.
Ah, mimi sipendi sana.
Sasa kumuumiza mtu kesi
Unakuja sio unakuja unamtoa mtu damu ujao.
hiyo, kesi hiyo.
Sema huwezi amini mwanangu. Yaani ukikaa na watu karibu ndo unajua stori za watu. Umeona kama Mondi ana hela sana lakini Mondi Freemason.
Sijui.
Eh, Freemason kabisa.
Mondi Freemason mkubwa kabisa
Wewe
Freemason kabisa.
yule.
umekaa naye ukasikia stori hizo.
Eh, Mondi sasa sina Mondi unapiga naye story.
Mondi. Ah, Mondi Freemason yule.
Alafu Mondi mbona mtu poa sana unapiga naye story fresh.
Ah, sasa Mondi Freemason yule alivyopata Freemason akapata kwa AY.
Mm.
AY ndo kampatia yule Freemason.
Mm. AYS ndo kamconnect.
Yesu ndo kamconnect yule.
Alafu AYS tangu kipindi kile Marekani sana akina Shaq Kingston anajuana nao.
Ah, sasa ule sio Marekani.
Mm.
Wale posta ya zamani tunajua hii.
Mm. Eh.
Posta ya zamani. Kuna jengo liko hapa lina fence ndogo ndogo limeandikwa Freemason Hall.
Ndio.
Kila ukipita unaona geti liko wazi lakini mle ndani vitu vimefungwa.
Eh, ndani eh.
Sasa pale wale ndo wanaendaga pale.
Ndio, alafu pale ndo wasema si ndo wanaposalia pale kwa kibongo kibongo bongo.
Pale. Mimi pale nishawahi kuuza magazeti. Kwa mimi nina siri nyingi za watu. Wewe hujawahi kukaa na mimi. Hujawahi kukaa na mimi. Huyu changamoto.
Sema Mondi hawezi kuwa Freemason.
Ah,
Freemason,
Mimi kwa jinsi ninavyomjua
Freemason yule.
Freemason, Freemason.
Eh, Freemason. Na hivi karibuni anachukua private jet.
Aso Mondi, sio Mondi peke yake.
Hivi karibuni. Eh.
Bongo bongo na Samatta.
Eh. Bwana Samatta. Eh, hata Samatta.
Samatta.
Ha.
Samatta football au?
Awe kwa mpira gani mpaka mtu anaenda kucheza Aston Villa, Watanzania wengine hakuna.
Mm.
Wewe hujiulizi kitu kama hicho.
Bwana mpira mwingi bwana Samatta bwana.
Ila Babu Kaji mbona hajaenda?
Upi upi upi? Hajaenda
Eti.
Asi bahati, ujue sometimes
Kwenye mpira
Bahati nini?
kuna bahati.
hamna bahati.
Hamna. Hamna bahati. Yaani ufrimaso ule ufrimaso.
Yaani hata Freemason yenyewe swala la bahati wanalitoa.
Eh. Hataki bahati.
Kufanikiwa wewe ni lazima, sio swala la bahati.
Ni lazima. Eh.
Wewe vipi wewe?
Mm. Yaani hata ukimwangalia nani huyu, nani hata hawa nani waheshimiwa, kuna baadhi ya waheshimiwa wengine unakuta wananyoa wachonge masharti yale ya Freemason. Sababu binadamu wa kawaida lazima uchonge sura yako ikae vizuri. Lakini unamkuta mtu ananyoa afu achonge chochote.
Sasa saa ngapi?
Sasa
Saa 7 inaelekea sijui saa ngapi.
hizo 7:30.
Yule mama samaki atoka Afrika.
Nani?
Yule mama samaki.
Sasa hiyo ndo mada hii. Hiyo ndo mada.
Mama samaki wa pale juu? Ah, hii ndio bidhaa yake hii.
Hii ndo mada yake.
Nimcheki basi.
Tutoe kitu.
Hii ndo mada.
Pale weka vitu watu mnaenda kuchukua samaki pale.
Ah.
Iko njaa hii.
Alafu hata nasikia dukani pale watu wanasema pale unaweza ukapewa nani unga, lakini unapewa unga na msukule, sio wanasema bila pale, sio anahudumia mtu tu aeleweki.
Uchawi uende kwa mentali.
Yaani hao ndo wakali na
Uchawi. Uchawi uende kwa mentali.
Musa tungefanya tu.
Nani ana buku sasa kwa samaki?
Awe clear, mimi sinapika.
Mijelo na jelo sio hapa.
Sita kitu kabisa.
Unaona kitu kabisa. Basi nani tukakope tu tunachukuaga pale, wanatujua.
Anadai yule.
Wanakudai? Mimi ngoja niende, mimi sidai pale.
Oda hivi. Haina noma kachukua.
Enda mwanangu.
Mi acha nitoe kitu. Mi nitapika.
Haina noma. Ni mara ya kwanza kwenda Marekani.
Basi basi, ngoja tule kwanza. Tule tu hapa tuendelee na mambo mengine. Unajua njaa nayo inashawishi stori za ajabu.
Haina noma.
Ila njaa.